Ya kuitwa na kuitika, ya kujiachia kwa ajili ya kusudi la Mungu. Yaani kuna vitu vingi sana katika hiki kitabu, na ukikisoma vizuri unaweza kuona kwamba hata hiyo dini ya Kiyahudi ambayo ndiyo mazingira ambayo Mwokozi alipozaliwa alikuta ndio dini iliyokuwepo, ilianzishwa na Ezra na Nehemia. Ukisoma sura ya 10 pale, baada ya kujenga ukuta wameshamaliza mambo mbalimbali, halafu wanakutana watu wanamwambia Ezra, tusomee Torati. Wameokota, wameona mahali walikuwa hawajasikia, wakasoma tangu asubuhi mpaka dhuhuri, na kesho yake ndio tunataka kusikia, wakasoma. Halafu baada ya masomo yale Ezra akasimama, akaanguka chini, akaanza kuomba na kutubu, na mwisho akatengeneza patano ambalo watu wakatia saini kusema ndivyo atakavyoishi, na ndivyo dini ya Kiyahudi ilipozaliwa. Kwa hiyo huyu Nehemia ni kitabu kinasimulia huduma iliyopelekea kuzaliwa kwa maisha ya imani ya aina fulani. Ni kitabu kizuri, nataka kusoma leo. Tuangalie tu kidogo hii sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu, sura ya nne, unaweza kuona hapo. Sura ya pili amefika, anawaamsha wengine, anasema tufanye hii kazi, wanaitikia, wanafanya. Sura ya tatu wanaanza mipango ya kufanya. Sura ya nne wanakutana na upinzani. Sura ya tano wanapambana, wameshika upande mmoja mkuki, upande wanajenga, hivyo mpaka kazi inakamilika. Sura ya tano, ya sita, ya saba wanaanza kusema kila mmoja alifanya nini. Na mimi nikisoma ile sura huwa nasema yani utahesabika ama utahesabika. Kazi ya Mungu kila mmoja alivyofanya pale, sema nijenga ukuta kutoka mahali fulani mpaka fulani, kutoka geti hili mpaka fulani, geti fulani. Kila mmoja mchango wake uliainishwa pale. Na mimi nilipata fursa ya kuona ukuta ule mwezi wa sita mwaka huu, mwezi wa sita tarehe 17, tuliona ule ukuta uliojengwa na mageti yale, malango yale tuliyapita. Kwa hiyo Nehemia alianzisha hii huduma. Naomba nitafakari sasa tu kwa kifupi hii sura. Hii sura ya kwanza